Hii story niliona Rift Valley, Kipchumba Murkomen akapigiwa kelele ya kwamba Ruto must go, Ruto must go. Mimi nataka niambie vijana especially juu wale walienda hapa pale, hakuna mtoto kutoka Dandora, Korogocho, Mathare. Wale ni watu wako sure na chai, wako sure na breakfast, wako sure na supper. Umetoka campus, saa zingine baba yako amekulipia uende tamasha kama hiyo. Tamasha kama hiyo huwezi pata watu wa kutoka Dandora, Makayole, Kawangware, ni ngumu. Watu wa Kawangware, Dandora utapata kama wamekuja kuona Burning Spear, mtu kama Glenn Washington ambaye alikuwa hapa juzi, au utapata mtu wa huko Dandora Kayole akienda kulipa pesa aende kuona nani? Diamond. Ama utampata akienda kuona mtu kama nani? Mtu kama Chris Brown. Hautampata. So mimi nataka kusema iko politician ambao watatumia watu. Unapata kama function iko mahali na wanajua watu wa government wako watakuwa wanatuma vijana 300 ama 200 waende waanze juu watu washa kunywa, wakianza Ruto must go ama nani must go, wewe pia umeanza Ruto must go. The same same hiyo kitu mtakuja kuchorewa. Sasa zile hao watakuwa wameweka Ruto must go, wanatuma mtu wa government na hapo pia hao pia wako na capacity ya kuleta watu 500 hapo ndani. Watoa vijana Kawangware 500 wanakuwa ndani yenyu. We anza, we ni msichana umetoka campus, umeenda kufanya sherehe yako, unaingizwa kwa siasa, badala ufanye sherehe, ungoje rally, wewe unaenda kwa sherehe bado unaweka sia. Unaanza tu Ruto must go. My friend, utapigwa mpaka pombe itoke kwa uso yako.
Very nice.
Kama ni uongo? Mimi nawaambia. Mimi nawaambia. Kwa sababu mimi ni mwanasiasa, najua wanasiasa. Hii kitu mnafanya sio kitu mchezo. Uta risk msichana, utatoka na sura yako, wewe ni mrembo, wewe ni brown, badala uende kwa sherehe, wewe tena kwa sherehe yako unaweka nayo siasa. Chagua moja. Kama rally ya siasa, enda siasa. Kama mambo ya sherehe, enda sherehe. Na kama unaenda sherehe na bado the same time iko juu politicians wengine watakuwa wanatuma vijana 200 juu sasa kunywa. Wewe ukisikia wewe vya mtu must go, wewe pia unaingia tu watu wa must go. My friend, wale watu pia wataplant watu wao ndani. Muanze must go, kitambo ufike kwa gate utakuwa umejua hujui. Ile kitu ilifanyikia Gachagua hapa ndio siku moja itakuja kufanyika kwa function. Kwanza hii December, na mimi naomba vijana kwa hii Christmas jichunga sana na hizi function ambayo mnaenda na unaenda the same time unaenda sherehe, pesa kuna mtu amekupea na iko mtu analipwa pesa hapo ndani akuje kudefend hiyo mambo ya Ruto must nini must go. Na ujue huyo kijana ambaye unatetea, kijana mwenzako anakuumiza na 500 ama elfu ngapi? Ama ni uongo? Mimi nilikuwa naandamana hapa na sufuria unga irudi chini. Wale walikuja kunipiga kwa sel ni vijana tu, hata waunga zingine hawana. Vijana karibu 60 50 waliletwa kwa sel, waliletwa tu juu yangu peke yangu. Na unapigwa, wanaingizwa eti wameshikwa asubuhi wote. Eti wanaletwa na wamepewa instruction ni nani? Mkifika hapo Gaucho unafanya nini? Mpige kweli kweli. Akitoka hapo asitembee na sufuria na mwiko tena kwa kichwa. So mimi nawaambia kwa sababu mimi nimekuwa hapa ndani najua. Na wale vijana walikuja na wakawacha watu wote. Mimi ndo walinikujia. Wakaniuliza, kwani wewe ndio unaona shida ya Kenya peke yako? Na wakanipiga kweli kweli ndani. Na unapigwa, si tunapigwa na askari hayuko. Wanakupiga ukienda kwa mlango wa askari wanakuambia si Ruto must go, rudi huko ndani ulipe hiyo nini yako. So mimi naambia vijana, please, kama unaenda starehe kwanza hii Christmas, enda starehe. Kama ni siasa, ngoja Uhuru Park, wakati wa siasa chukueni kura. Mimi naambia vijana, ukichoka na William Ruto, uache kutumika. Wewe ambia vijana wachukue kura, wachukue ID, wangoje 2027. Lakini hii story mnawekwa mahali eti kwa function, kwa nini kwa kanisa? Ruto must go. Siku moja hata mapastors mtakuja kukimbia kwa hiyo kanisa. Usawa hata kukunywa divai. Ni kweli ama si kweli? So mimi nawaambia kwa sababu hapa mbele itaanza kuchorwa. Hapa mbele mimi nawaambia hapa mbele. Kwani Ruto, hebu niwaulize, wewe unaweza pea pakako nyama alafu chukue tu rais? Watu wa Mount Kenya walipea Ruto nyama, mtatoa kwa mdomo yake rais. Msipochunga mtagwarwa deadly. Kitu kingine ambacho nataka kusema, sasa hii nimeona bloggers wengi wamewekwa kutusi Raila mambo ya AU. Mumeshinda oh na muda mnatusi Raila, alafu Wajaluo wengine pia na supporters wa Raila, sana sana Wajaluo wengine ambayo wamesoma na wana kazi.
Wamekuja na kizungu mingi kwa social media. Eti hata sisi tumechoka na hata sisi Wajaluo, sisi hatuko hapo. Sisi Wajaluo wengine hatuko hapo tu, tunataka tu aanguke arudi. Mimi nataka niwaulize, 2022 mkisupport Ruto hapa, mlikuwa mna support Ruto mkitusi sisi Wajaluo na supporters wa Raila. Mkisema hao ni watu wa muganga, wanazoea muganga, mtu mchawi, mtu hajatairi, mugoroki. Mlitusapotie Ruto mkitutusi. Sasa tena mnataka kuchukia Ruto mkitutusi, tusaidie nyinyi kuchukia Ruto.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hii haiwezekani.
Hiyo ni uongo.
Hii haiwezekani. Sisi hatuko hapo, na mimi naambia watu wetu msiingie kwa trap ya hao watu. Walisupport Ruto wakitutusi, wakisema Raila Odinga ni mganga, ni mchawi, mgoroki, mtu hajatairi. Tena wanarudi saa hii wanataka kutufix tena, eti juu wamechukia Ruto, sasa tutusi Ruto, eti wanatusi Ruto wakitumia kutusi Raila. Nataka niwaambie na nawaambia bure, Raila Odinga anaenda kupita kiti ya AU.
Sasa ni kuona Mungu.
Hiyo nakuambia, hata kama Ruto atauza nchi hii na yetu na sisi tuko ready tuuzwe na nchi hii, Raila apate kiti ya AU.
Hapo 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 Gaucho.
Ama namna gani? Ama namna gani? Na mimi nawaambia, Raila Odinga akiwin hiyo kiti ya AU hivi, mjue Ruto amekula tamu ya pili.
Hiyo lazima.
Na mkitaka kujua shida iko Kenya hii, na shida ilikuwa ni Gachagua. Kwa nini tangu Gachagua atolewe mnalaumu tu Ruto peke yake? Kwa nini simlaumu Uhuru? Kama Uhuru hakufurahia Gachagua asitolewe, kwa nini tangu Gachagua atolewe ndiye amehudhuria kanisa na Ruto? Ndiye leo amemuita Gatundu, si hata kwa Ruto, Gatundu ndiye ameita Ruto kwake Gatundu. Na wanacheka, naambia Ruto hapo, si unaona ulitoa ule fala. Si ana mangamanga saa hii. Gachagua ndiye alikuwa problem ya William Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta. So ukiwekelea Ruto peke yake, pia watu wa Mount Kenya mblame Uhuru Kenyatta kwa shida ya Gachagua. Msiwekee nani peke yake. Huwezi enda kwa shamba ya Uhuru, uende kwa gasi ya Raila, alafu mangamanga hapo kuwe safe. Wapi? Nao ndio baba yao walianza nchi iwe ukikuwa dio. Wapi? So alipigana simu tu akamwambia Ruto, Ruto, ukitaka kusurvive vizuri toa huyu jamaa wa koti kubwa. Ruto akasema munipe 2 weeks, atakuwa nje. Nikirudi kwa jamii ya Meru, watu wa Meru pia musikule miraa, musikule mugoka, mchanganyikiwe mkijiita murume. Hamjui hata dunia inaelekea wapi. Saa hii kijana wenyu ni deputy president. Kijana yenyu ni deputy president, my friend wa Meru. My friend wa Meru. Wewe unajua Wakisii wanajua sasa kuliko nyinyi. Na wajui kama watanusia hiyo kiti ya deputy president ama kupata hata gavana ya Nairobi. Nyinyi Uhuru Kenyatta aliwaonea huruma hapa mkapata nini? Governor ya Nairobi hapa Ann Kananu. Amoko support wakina Koma walikuwa nakula tu mkoka hapo juu hata Ann Kananu wako hapa ama yuko.
Nyang'anya hiyo miraa.
Saa hii William Ruto ameonewa Meru na Embu akapata kiti ya deputy president ya Republic of Kenya. Na nyinyi my friend Meru kitambo mkanyage hiyo, munuse hiyo kiti kwa kura mwezi, kwa sababu kura watu wanapigana hesabu mko wangapi? Wameru mko karibu watu 50 hapa chini, mtu anawadanganya hapa eti sisi tuko ngema. Tuko ngema, tutaamua kingema. Hii ngema inasaidia tu hao watu wa Murang'a, Nyeri, Kiambu, Karatina, Nakuru na Naivasha na Laikipia. Nyinyi mnachochwa kwa hiyo. Na juu mmekula miraa ikaingia kwa akili, mpunguze hiyo miraa ndio mjue Kenya inaelekea wapi. Ama namna gani? Saa hii mngekuwa mnarali nyuma ya Kindiki. Mngekuwa mnarali nyuma ya Kindiki ambayo mtu akitaja tu Kindiki ni siaka. Nyinyi mwacha Kindiki, eti Kindiki anapigiwa kelele, nyinyi pia mnapiga makofi eti mnataka kuunda serikali 2027. My friend, mimi nawaambia William Ruto akibadilisha running mate wake kwa sababu mkatae kusupport Kindiki, hakuna siku mtapata hiyo kiti tena. Ni kweli si kweli? Nikimalizia, mimi kama supporter wa Raila, mimi ni supporter, mimi hata si supporter, mimi ni disciple wa Raila. Mimi ni disciple wa Raila mfupa. Unajua damu inaweza isha kwa mwili yangu na niongezwe. Mfupa ikiisha kwa mwili yako haiwezi ongezwa. Ni kukufa unakufa. Mimi ni supporter wa Raila Odinga mfupa. Mimi nataka niwaambie, Watu wa Mount Kenya, msituweke kwa vita yetu. Hii maombi munaomba ya kwamba Raila Odinga anguke arudi atoke AU. Ombeni hiyo wa maombi, vijana wenyu wawache kukunywa pombe mingi hapa Kiambu, Murang'a, nini, kwa sababu hiyo ndio maombi Mungu atasikia. Hii yenyu ya Raila kurudi hapa Mungu asikii. Tena mkitoka kuomba maombi kama hiyo, tena muombe wasichana wenyu ndio wa Nigeria wanapeanga mafi hapa Kilimani ili watajirike. Pelekeni Mungu kwa hii maombi. Mwenyezi Mungu saidia wasichana wetu wasikuliswe mafi. Hii si maombi ya kuombea Raila Odinga rudi hapa, ni maombi Mungu hatasikia. Juu Raila Odinga anaombewa na watu wengi ili apate hiyo kiti. Hiyo ndio maombi Mungu anashughulika nayo. Na mimi nataka niwaambie watu waseme mimi ni mkabila. Nimeona social media unasema mimi ni mkabila. Nyinyi mkiita Raila Odinga kehe, hii kwangi mkabila. Mkimwita Mugoroki, nyinyi mnaona hiyo kabila. Mimi mtu amefanya Gaucho na kani kama nimenona kidogo namna hii ni Raila Odinga.
Huko kwa helikopta ndani.
Ule mtu amefanya nimepanda ndege ni Raila Odinga. Mtu amefanya nikapanda chopa ni Raila Odinga. Alafu wewe mtusi tu eti kehe, eti nikae tu niangalie wewe, nifurahishe wewe. My friend, Raila Odinga nimefanya jamii yetu, na mimi nawaambia hakuna Mjaluo yeyote anaweza kuwa kingpin kama Raila Odinga bado na mangamanga.
Hayo ni mapepo.
Ile ni social media inadanganya watu. Mwanaume kamili ambaye anataka kuchukua Wajaluo, resign kutoka kwa chama ya ODM, enda kwa yako ya mapera ama miwa, ama Wajaluo wanapenda ugali na samaki, anza hiyo tuone kama watakufuata. Juzi hapa tukienda election ya kingpin ya Luo Elder, ilikuwa na camp mbili. Ilikuwa na Odungo Randa na mwingine ilikuwa na Sino Pio. Wakasema Raila Odinga lazima lusi kitu. Raila alisema peeni Odungo Randa na akamaliza. Watu wakalia wakasema wewe round hii tunakuwa Wajaluo B na Wajaluo C. Odungo Randa ndiye ameshika Wajaluo tena yote. Wale wanadanganyana hapa kwa social media eti wanasema eti yo eti Wajaluo watashift kwa mtu mwingine. Usidanganywe na mtu. Supporters wa Raila Odinga ni kama supporters wa Catholic. Raila atakunywa divai peke yake, tutaenda hiyo deal. Akule mkate na oshe kikombe, tukiangalia tutakuwa hapo.
Waambie.
So usidanganywe na mtu. Na sisi Raila Odinga hata akifail, akikosa kupata hiyo kiti ya EU, tutamleta kama hero. Akiwin bado sasa yeye ako safe. Kama politician ambaye ako safe katika hii nchi yetu ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Supporters wako watamngoja, akilose wanaenda kumkaribisha. Akipata wanamfanya nini? Akipata ni ya Ruto. Ni Ruto atakuwa amefanya nini? Amesucceed mbaya sana. Akilose tutaongea tena. Na mimi nataka niwaambie, mimi nawaambia nikimalizia speaker, nawaambia sisi supporters wa Raila Odinga, hakuna siku tutaona ubaya ya Raila. Kwa sababu hata hii Western Kenya wakati Raila Odinga alileta devolution, ndio tuko na barabara kutoka Kakamega kuingia Kisumu rahisi. Sasa hii ukitoka Homa Bay unapitia Kisii. Kitambo ulikuwa unazungukia kwetu, watu ukienda Homa Bay ulikuwa unazunguka Rongo, uende Rodi, Opapo ndio ingie wapi? Homa Bay. Sasa hii ukiendea Kisii barabara zimeanza kufanya nini? Kukua. My friend, problem ya watu wa Mount Kenya ya kwamba mkishahara mnataka kila mtu akubebie nyinyi tishu. My friend, hiyo mafi yenyu mtakula nyinyi wenyewe. Na sisi hatutasaidia nyinyi. Sisi sasa Ruto ni mzuri na mnakasirika kwa sababu ya Raila Odinga eti tuko na ministers tu wanne. Ndio imefanya mkasirike hivi. Nyinyi kama mmekasirika, si mfanye kama Matiba alifanya ya kwamba Moi ameniriga election ya 1992. Alisema sitaki salary ya nini? Ya parliament. Si Matiba alisema nimelose Moi ameniriga election ya 1992, hasa mimi sitaki salary. Kwa nini wakina Ndindi Nyoro wanakaa kwa budget committee? Si umwame, mtu wachie serikali Ruto agawe Waluhya, agawe Wakosi, agawe nini? Mjipange hapo kando ya barabara, tupatane na nyinyi. My friend, tunawaambia ya kwamba Ruto lazima tuwapee dose ya 10 good years. Mlituambia kwa TV. Uhuru Muigai alisema ya kwamba hata sasa alienda kukonfirmia Ruto ya kwamba unakula miaka 10. Leo Uhuru ameenda kukonfirmia Ruto. Uhuru alisema ya kwamba hii kitu ni Uhuru alisema ya kwamba mimi yangu ni 10 yako. Msikuwe na 10 ya Ruto na shida. Hata akifanya nini, na mlisema hii kitu ni God send. Mungu ndiye ametuletea nani? Ruto. Kwa nini tukitoka watu wa Israel wakienda Misri, wakienda Canaan, wakienda ilikuwa ni Canaan. Tulikuwa na majaribio.
Ndio hiyo.
Maji ilikuwa pale mpaka siku Mungu alipea tu nani mkwaje chape nini? Tunaweza jua aje kama Mungu anaenda kupea Ruto mkwaju mbele achape ndio tuvuke tukule vizuri mbele. So lazima tulinde hii serikali ya William Ruto, na tuko hapo, mpende msipende, watu wa Mount Kenya mjipange, na kama mnaambia Wakenya ukweli genuine, mpende Ruto, ministers wetu wenyu wote wa resign watoke, ili Wajaluo na Waluhya na watu wa Coast na Wakamba wapate serikali. Na hii mambo mnaona mnadanganya Kalonzo, danganyeni tu Kalonzo. Lakini Kalonzo na Ruto swali. Kalonzo na Okiya Omtatah. Okiya Omtatah mtu alikuwa anajifunga nyororo juzi hapo. Eti ndio mnaletea Ruto. Alafu utaleti umeibiwa. Okiya Omtatah, alafu mnadanganya Morara. Eti Morara sasa ndio candidate agency. Wacha niwaambie, Morara anatumika 2027. Ili supporters wale vijana wanataka kupigia Ruto na wanataka kupigia nani, nataka kupigia Kalonzo. Watapigia nani? Morara. Morara atakuwa project kama hii ya Daniel leto hapa, kama ya watu wa bangi. Eti watu wa bangi ambao wapendi Raila wapigie nani? Wajackoyah. So my friend, sisi tuko tayari na tuko tayari kuface watu wa Mount Kenya. Lazima nyinyi ndio mmeweka hii Kenya kwa shimo. Msitusi watu kwa social media. Nyinyi muende muombe hiyo dhao yenyu, awaambie kwa nini mulimess watu wa Kenya. Mulimess watu since independent mpaka leo. Ukabila ambayo watu mnaulia leo ya kwamba watu wanapenda, nyinyi ndio mliwacha ukabila. Kwa sababu hata gari Kenya hii ukisimamisha gari unapata mtu anasimamisha gari ya Mkisii Terere. Kwa nani amekwambia gari ni yako ama gari ya Mkikuyu? Mkitaka ukabila ishe, wacheni kuitisha chai na Kikuyu. Mkitaka ukabila ishe, wacheni kuongea Kikuyu kwa ofisi za serikali. Mkitaka ukabila ishe. Lakini mkianza kueti eti mnatoa watu wengine ni ukabila, nyinyi mna ukabila. My friend, Ruto 10, Raila Odinga akipata kiti ya AU. Asanteni na Mungu awabariki.